Cinemax na huwa haitokei, lakini imetokea leo hii.
Izabie.
Mkononi ni tatuu moja kali sana ya Young Africans. T-shirt ni mpya, mkononi kuna kadi ya mwaliko, shingoni kuna cheni mpya kabisa.
Ah! Eh, eh,
Yote hii ni kuelekea kwenye Godi. Umefanya kama ni sikukuu leo hii eh?
unajua huu ni mwaliko, afu hii ni sherehe kubwa, na unaona hapa nakwambia dress code wameweka smart casual.
Sherehe ya kawaida Godi.
Kwa hiyo leo natoka ki smart casual.
Sasa ndo ukanunue shati mpya.
Mimi huwaga situmiagi hivi vitu, mimi natumiaga jezi tu. Kwa hiyo leo imetokea kwangu ni kama walivyoandika kwamba tuvae smart casual, basi nikaamua tu nitafute ki t-shirt kimoja matata cha kuweka mtini, kikikaa kwenye mti shughuli inakuwa nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo naamini mambo yamekaa sawa sawa, kodi imekaa vizuri, kodi imekaa vizuri.
Yes. Mara ya kwanza kusikia historia imekamilika, ukaona picha ya injinia pale akiwa sambamba na Arafat Haji na kikosi cha Young Africans, nini ilikuja kichwani kwako?
Kwangu lile andiko na namna ambavyo picha ilivyokuwa imetokea, surprise yangu ya kwanza ambayo imenijia kichwani, kitu ambacho kilinijia kwa haraka, nilikuwa najua kwenye mchakato wetu wa mabadiliko ya klabu, nikawa napiga mahesabu kwamba labda kwa nafasi kubwa, kwa sababu wanachama tayari, wa mashabiki tayari, kadi zote ziko sawasawa, nikawa naamini labda kwenye zile kupata value ya klabu tayari imekamilika. Sasa historia inaenda kukamilika kuwa timu ya kwanza kukamilisha mabadiliko rasmi. Ndio kitu ambacho kilinijia mimi kwa haraka, kwa sababu ndio kitu ambacho nakitamani kikamilike kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ilivyokuja story ya documentary ikawa imeni surprise, yani kwangu ikawa ni kitu kipya, na unajua ilikuwa sio taratibu kwa klabu za Afrika Mashariki kuwa na documentary ya klabu. Hayo mambo mimi huwa nayaona Ulaya yanafanyika, nimeona Arsenal, Tottenham, Manchester United, hivyo Real Madrid. Ukiwa umetulia nyumbani, labda unataka kufuatilia, unaona kabisa umepoa, unataka kuangalia kitu Ulaya, inabidi uangalie hicho kitu. Kwa hiyo unaangalia Manchester TV ndio una
Una ulinzi,
Dakota de la Vida, niko na ulinzi mkubwa ndugu yangu.
Alafu una ulinzi wa aina yote, yani una ulinzi wa manguvu na una ulinzi ule wa kiserikali. Umeona suti?
Suti hapo imekaa bwana,
Tulia sawa.
usalama huko
serikali iko hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu ambacho kilikuwa kimenijia cha haraka nikasema documentary wanafanyaga Real Madrid, Manchester, unatulia sebleni, unaangalia documentary, unapata taarifa za zamani, Sir Bob Charlton ni nani, Manchester ilikuwaje. Kwa hiyo unaangalia Ferguson aliingia Manchester mwaka gani, ilikuwaje, mafanikio yakaweje. Basi ndo imeni surprise, nikasema basi kwa sababu Young Africans wameandaa kitu kizuri na wamesema wanaanzia na msimu uliopita. Msimu uliopita ni msimu ambao ulikuwa na mafanikio kwenye klabu yetu kuliko mwaka wowote ambao umewahi kutokea kwa Yanga. Kwa hiyo
Godi, kuna kwenye documentary hii kitu gani cha tofauti unatamani kukiona?
vingi ndo nilikuwa naelekea kwenye eneo hilo kwamba kwa mwaka ambao uliopita, yani unaona kama Dakota de la Vida anakugusia hapa, yani namna ambavyo tulikuwa tunakula ugali hotelini.
Tukumbushe tu safari ya Kongo. Wewe umesahau tulipika ugali hotelini.
Sasa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanatokea nyuma ya kamera. Sasa kuna ambavyo vilikuwa vinatokea kwenye klabu yetu, kwa rais upande wake, viongozi kama Basakata Faisal, namna ambavyo timu ilivyokuwa inaendeshwa. Kuna nyakati ambazo profesa alikuwa anahitaji kumaliza mkataba, aongezwe mkataba, nyuma ya kamera kulikuwa na nini. Hivyo ndio vitu ambavyo yani natamani kuviona kwenye documentary.
Godi, umezungumza hapa kuhusiana na chenga ya mwili ambayo ile taarifa ya historia kukamilika ilikupiga kwamba wewe ulihisi jambo lingine ikawa ni jambo lingine tena. Turejee sasa kwenye msimu mzima, chenga za mwili ulizokutana nazo kutoka kwa Yanga hii ni kama zipi ambazo unakumbuka? Yaani lilikuja tamko lipi alafu baadaye ukaona kumbe ni tofauti? Surprise za namna gani unazikumbuka msimu uliomalizika?
Msimu ulioisha kulikuwa na chenga za mwili nyingi sana. Moja kati ya chenga za mwili ambazo mimi zilikuwa zinanichekecha, yani likitoka tamko la kwanza ni kutokana na sakata la Faisal. Sakata la Faisal kulikuwa na chenga za mwili nyingi, yani kiasi kwamba mpaka linakuja kumalizika imebidi serikali iingilie kati. Lakini chenga ya mwili ya pili ambayo ilikuja kunipiga mimi ni chenga ambayo tulikutana na kitu kizito kutoka kwa Profesa Nabi kwamba tayari anatuaga, msimu umemalizika pale Tanga, na yeye mwenyewe profesa anaaga uwanjani, lakini bila wananchi kuelewa kwamba profesa leo ndo rasmi anatuaga. Ile ilikuwa ni chenga ya mwili. Baada ya hapo profesa tuko naye sasa, tuko na Miguel Gamondi.
Chenga ya mwili ambayo nyingine ilitokea ni katika mechi ya maandalizi ya dabi ya Kariakoo kati yetu na Madunduka. Yani aise, ilikuwa ni yani kwa namna ambavyo timu ilikuwa imeandaliwa wiki nzima, maandalizi yalivyokuwa Aviki Salamanda, alafu ule mchezo dakika ya kwanza tukala chuma, alafu mpaka half time tumekula chuma mbili, mpira unaisha, yani unabaki unaondoka unasikitika kwamba leo dabi imepotea potea vipi yani. Kwa hiyo yani hivyo ndio vitu ambavyo kwangu vilikuwa chenga ya mwili sana kwenye msimu uliopita.
Uamini bwana. Sasa kuelekea msimu huu ambao tunaenda kuuanza, tushaona watani kama wameshaanza kuwazidi kete kuanzia kwenye tamasha lao na ni kama wanaenda sasa kukiamsha msimu unaokuja. Tumeona kikosi chao kwa mara ya kwanza wakikiwasha.
Ndio.
So far sajili zimefanyika nyingi, lakini hebu chukua mchezaji mmoja tu ambaye unaona anaweza akatosha kwenye kikosi cha Yanga na akapata namba kwenye usajili mpya.
Kwanza niseme kwenye chenga ya mwili kwamba wao wametupiga wametuzidi kete kwenye tamasha hilo, kwangu walipo na wala haliwezi kutokea.
Wamejaza,
Kaka, wanajaza kwa shilingi ngapi? Yaani kama kujaza ina maana basi tumezidiwa na Singida, wamepiga full house kwenye kiwanja chao. Kama ni swala la kujaza, Faisal kafanya tamasha Zanzibar, kiingilio 3,000, amejaza uwanja mpaka watu wamekaa chini.
Mwamposa naye alijaza uwanja.
Umeelewa? Yaani kama ni swala la kujaza basi hata yule nani Dickson Job kafanya tamasha na Kibwana Shomari wamejaza uwanja. Kwa hiyo issue ya kujaza uwanja sio sababu. Sababu umeandaa tamasha, baada ya kuandaa tamasha umevuna nini? Yaani umevuna shilingi ngapi? Yaani nini matokeo yake? Alafu kingine tutaenda kwenye pitch, alafu tutagundua kwamba kwenye pitch nako kwenye utambulisho wa wachezaji, sawa, mmetambulisha wachezaji wenu wamecheza, tumewaona. Tumetambulisha wachezaji wetu wamecheza, tumewaona. Wachezaji gani ambao yani mtu ameondoka ameshiba na timu yake? Sisi tumeshiba tulivyoondoka kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo swala la kujaza uwanja, wao wamejaza, lakini mtu mmoja kwao ana thamani ya watu wawili, yani mtu mmoja kwetu ana thamani ya watu wawili kwao. Yani ni vitu tofauti. Tena wakati mwingine nachukua mpaka watu watatu mpaka watu wanne, kwa sababu kulikuwa na tiketi za 500,000 kwetu. 500,000 ina ukipeleka kwenye VIP yao ambayo ilikuwa na 200,000 sijui. Yani ni vitu vitu tofauti, unaweka watu wawili na bado change inabaki kumuingiza mtu watatu wa VIPC. Yani ni tofauti kabisa yani. Kwa hiyo swala la kujaza hilo achana nalo, kwa sababu ameamua kuweka viingilio vya buku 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 mbili, ndio maana wamejaza kwa staili yao. Lakini kwa namna ambavyo tamasha limeenda sasa, nikupe mdadavuo ndugu yangu. Kwanza twende kwenye shughuli nzima kuanzia asubuhi mpaka tunatamatisha tamasha sisi saa 4 usiku. Kwa hiyo tamasha lao wasanii Twanga Pepeta sijui, yani kwa sasa ukizungumzia mziki wa dansi nchini kuna ziko bendi ambazo ziko juu kuliko Twanga, yani hiyo ni uhalisia, tusing'ang'ane maneno, yani ziko bendi ambazo zimenyooka. Na kaka, saizi Twanga sio habari ya mjini.
lakini Twanga ni Twanga tu bwana.
Twanga habari ya mjini mwaka 2005 kupandisha pandisha mpaka 2015, sio sasa hivi.
Kwengine wapi? Twende kwengine.
Twende kwingine kwenye wasanii. Hebu angalia listi ya wasanii iliyokuwa inafanya inasherehesha kwenye Young Africans, alafu angalia na listi ya wasanii wao, vitu vitu tofauti. Angalia ma MC, umemwona hapa Dakota de la Vida alivyokuwa anaamsha kuanzia asubuhi mpaka anamaliza shughuli. Alafu kwao mwangalie yule binti ambaye alikuwa ana K Mziwanda, yani embu, yani mbingu na ardhi, yani ukiweka Dakota na K Mziwanda, yani mbingu na ardhi, huwezi kukompea watu. Alafu ukija sehemu nyingine huwezi kumkompea Chumvi, sawa, Chumvi na Ndimu, yani Maulidi Kitenge na mwenzake Zembwela, alafu ukamkompea na Salim Kikeke. Kikeke hizi shughuli hajawahi kuzifanya, imekuwa mara yake ya kwanza. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilikuwa vinamtetelesha, yani hata panchi ya sauti ilikuwa itoki, huwezi kuona. Alafu mara nyingi kwenye tamasha lao ukiangalia hata kwenye TV walikuwa wanarudi studio mara nyingi, hakuna cha kuonyesha. Utaonyesha nini uwanjani? Kuliko hakuna cha kuonyesha.
Godi, Godi.
Twende kwenye pichi dakika 90. Twende kwenye dakika 90 za pichi. Dakika 90 za pichi. Wewe uliniuliza swali kwamba mchezaji gani ambaye anaweza kuingia kwenye kikosi kwa wale hata mpaka wale wapya. Mimi sijaona. Yaani kwenye tamasha lao labda kwa timu yao namna ambavyo ilivyokuwa msimu uliopita na msimu huu kwa namna ambavyo wameiona, wamempata labda beki wa kumsaidia Inonga, na sioni tofauti wake yeye na yule Chuma Onyango, kwa sababu Onyango alikuwa ndio anakaba zaidi kuliko Inonga, alikuwa anatumu. Mimi namuona Inonga na yule Chemalon ni watu wa staili moja, kitu ambacho kitakuja kuwaletea shida kwenye ligi, kitawaletea shida kwenye michuano ya kimataifa. Ni watu ambao wana kaliba moja na ni watu ambao wote wanavimba, yani watu wanapenda kutuma.
Hamna wa kumtuma mwenzie akatekeleze jambo.